Kuwainua, Mungu anisaidie niwainue uimbaji, niwafundishe nao wafike mahali.
Okay. Kutoka kuonekana haufai hata kuimba, leo mwalimu unafundisha, leo watu wanakusikiliza, unapata views.
Yeah, sana. Namshukuru Mungu sana. Yaani namshukuru Mungu sana. Amina.
Eh?
Amina.
YouTube channel tunatumia hili jina.
Ya Maria Mwamsojo.
Okay.
Ndio.
Vipi wewe unajishughulishaje na mitandao? Unachakalika mama, unatuma malinki mama?
Sana.
Eh?
Sana.
Eh, bwana we.
Sana ndio. Sana yani.
Kuna namna watu wakiwa wanaona linki za mwimbaji kwenye simu zao, kuna wengine huwa hawapendi. Ulishapata kesi yoyote mtu anakuambia wewe unanitumia tumia linki sana rafiki yangu? Eh?
Tulishapata. Unajua unapofanya vitu vya muhimu kama hivyo vya kimungu, wengine wanaona unapoteza, yani hawachukuli serious.
Mm. Mm.
Yaani watumie ujinga kuliko yani hata na nini.
Ukimtumia ujinga wala halalamiki.
Kuna wakati hata unaunda group, nakwambia nitoe, nitoe.
Ha? Mm.
Kwa hiyo mimi nilishaacha kuunda magroup. Ninachofanya tunakudondoshea linki, utajua mwenyewe.
Tap. Nuna upasuke.
Ila
Ukitaka ni block. Asante.
ya ndio.
Eh bana, safi sana.
Ndio.
Maria Mwamsojo, unashiriki shughuli za kijamii?
Ndio. Ya nashiriki. Nashiriki.
Misiba pale kwa jirani, sherehe za hapa na pale.
Nashiriki kaka. Yaani nashiriki.
Unajua kupika?
Sana kaka. Yaani kupika kaka.
Ah, sema ukweli bana. Unajua kupika bana?
Kaka napika mimi.
Ah, hatari sana.
Napika.
Okay, sawa, nikajua ni namna gani vipi.
Napika sana.
Okay, safi sana.
Ndio, ndio.
Unapofanyiwa production na producer ukakuta ile sauti ulioimba, siku unaenda kuangalia unakuta imeongezwa vitu ambavyo wewe yani hujaviimba.
Ndio. Ndio.
Huwa unakuwa kwenye moment gani?
Kwanza namwambia tu mtu kwamba ondoa hichi, ondoa hichi. Unajua mimi ni mwanamuziki, sio kuimba tu.
Mm. Oh yes.
Yaani naelewa kabisa umeshaniharibu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naambia tutoe hiki, toa hiki.
Mm.
Namshukuru Mungu, saa zingine naenda kufanya kazi kwenye mastudio mengine.
Mm. Oh yeah.
Nikiona producer anahangaika, naambia producer, usihangaike.
Ndio.
Kidogo tu, mimi sina mambo mengi.
Sawa sawa.
Kidogo tu, lakini producer wangu ananijua vizuri. Saa zingine akifanya ovyo naambia, hapa tayari ushaharibu.
Mm. Mm. Okay.
Toa hizi.
Kifupi huwa kuna maoni yako katika kazi yako. Wewe uiache tu aimalize producer kama producer.
Hapana, hapana. Inaweza ikaletwa nikasikiza bado hiki ikarudi tena hivyo mpaka nitakapoona sasa imekaa sawa.
Mm. Okay. Ulishawahi kufuta wimbo ulioisha uimba ukaanza upya? Du.
Hiyo imetokea sana kaka.
Hatari sana.
Hiyo sana.
Eh?
Kuna zile moment kwanza mnakwazana, imba mimi nimechoka.
Eh. Ndio. Hatari sana.
Umeelewa?
Hizo moment ni hatari.
Au saa zingine unakuta wimbo uliimba vizuri, labda unajua mambo ya vitu vya umeme hivi.
Mm. Mm.
Mara hii ime nani, ime collapse, kitu hakifunguki.
Da, hatari kweli kweli. Hatari sana.
Yeah.
Baada ya siri tutegemee nini sasa?
Kaka, yani baada ya siri mtegemee, kuna nyimbo zingine zinakuja.
Oh yes.
Na namuomba Mungu sana anipe tu uzima.
Mm.
Nina mpango wa kuachia nyimbo muda mfupi, yani nyimbo kwa nyimbo, nyimbo kwa nyimbo, nyimbo kwa nyimbo.
Mm. Ndio.
Yeah, sitakaa sana.
Mm.
Ila Mungu anisaidie, maana binadamu tunapanga, yeye anapanga yake.
Mm. Mm. Wow.
Ndio.
Inapendeza sana. Mimi nafurahi sana kuweza kusikia haya kutoka kwako, lakini pia naamini watu wengi pia wana
Asante sana.